Nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wakili Peter Kibatala akiwa na jopo la mawakili wengine akiwemo Hekima Mwasipu na kina Malia amesoma makosa ambayo anatuhumiwa nayo Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo.
Kwenye shtaka la kwanza amechapisha habari za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao, na wanasema kwamba mnamo tarehe 12 Septemba 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam alichapisha Bwana Boniface Jacob habari za uongo kwamba pamoja na mambo mengine wanasema Mafwele mimi sijui ni nani, lakini wamemtaja kwenye hati ya mashtaka. Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa moja kwa moja katika kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Grey. Hao ndio maneno walio ya koti verbatim, yani wameyakoti kwa Kiswahili chake, sijatafsiri hapo. Na hati ya mashtaka inasema alichapisha hayo maneno hayo katika mtandao wa Twitter, wa X ambao zamani ulikuwa unaita Twitter, na kwamba kwenye hiyo akaunti ambayo ilichapisha ina jina la Boniface Jacob almaarufu ex-mayor Ubungo, na kwamba lengo lake lilikuwa ni kulaghai au kudanganya umma. Hiyo ndo kaunti ya kwanza, shtaka la kwanza. Shtaka la pili na lenyewe ni kuchapisha habari za uongo kinyume cha kifungu cha 16 cha sheria inaitwa Cyber Crimes Act, sheria ya makosa ya mtandao, na wanasema Mr. Boniface Jacob almaarufu wao wanavyodai huko ex-mayor Ubungo tarehe 10 Septemba 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam walichapisha habari za uongo ambazo na nukuu kwa Kiswahili kama alivyonukuu kwenye hati ya mashtaka bila kuongeza chochote, mkawasifia ma-RCO wanaozuia uhalifu kwa kutenda uhalifu, bali ma-RCO waliojua kuteka, kukamata, kupiga watuhumiwa risasi, kuwafunga tape, kuwafunga mifuko ya nailoni usoni na kisha kutupa miili ya watuhumiwa ndio wanajua kazi ya upolisi. Na wanasema habari hizo zilichapishwa katika mtandao ule unaosema wa X ambao zamani ulikuwa kama Twitter, na kwamba akaunti husika iliyochapisha hizo habari ambazo wao wanasema ni za uongo na kwamba zilichapishwa. Maanake ya kwa hiyo katika majina ya Boniface Jacob almaarufu ex-mayor Ubungo, lengo likiwa ni kudanganya umma au ya kulaghai au kudanganya umma. Kwa hiyo kesi imefunguliwa tarehe 19. Ya kwa tutajadili mambo kadhaa ya kisheria. Akaunti ni yake, alichapisha kweli au aliotajwa huku ni kina nani, marasio ni wa nchi gani, huyu aliyetajwa si nani huku ni nani. Kwa hayo ni mambo ya baadaye, lakini kwa sasa hati ya mashtaka ndio kama hii yalisomwa mahakamani, na basi nafikiri kwa sasa ni hayo.